Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mbele ya kusikia neno la Mungu ama kusoma neno la Mungu, ninakuwa na vipindi mbili ama tatu vya nyimbo hapa. Katika nyimbo za wokovu namba yake ya 245 tutaimba, tutaanzia kwa kipindi cha 4. Katika njia ya mulima wa Moria, mtoto akamsaliti baba yake. Tazama moto uko kuni zipo pia, kondoo mume wa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu akajibu akanena, isiyo na shaka wala kuzania, kondoo mume kwa kafara ya shukrani, ninasadiki Mungu atajipatia. Je, awezaye Ibrahimu kusahau wakati huo wa uchungu na huzuni, na jinsi akajenga huko madhabahu, na tena akamweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kisu amuchinje mwana. Halafu aliposikia neno tamu, usifanyie neno sasa kwa kijana, najua wanipenda sana Ibrahimu. Akainua macho yake kwa haraka, tazama dume la kondoo nyuma yake, aliyenaswa pembe zake kwa kishaka, akamtolea komboe mwana wake. Akamwita akanena, umenitii nami nitakubariki, na kwa uzao wako mataifa tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristo wamekamilika kwa jaribu, na mlimani mwa Moria wazikapo matumaini ya upendo na nazibu. Lakini juu ya mulima wa kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake.
Hizi ni habari ambazo mwimbaji aliimba za mwanadamu kama na wewe ambaye alimtumikia Mungu na akatumaini kwa Mungu, na kwa mwisho Mungu akamwambia, leta mtoto yako moya umchinje kunitolea sadaka za kuteketeza. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu kama ungeenda kule kipindi ya mbele, anasema sauti ya bwanake aliifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo akafanya ile ambayo bwana wake alimwambia. Lakini kusudi hivi vyote vifanyike ni kwa sababu yako na mimi, kwa sababu hapo anasema umenitii nami nitakubariki. Aseme na kwa uzao yako mataifa tena nao wamebarikiwa, kwani umenisadiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa mataifa walipata ahadi. Amen. Ahadi zilikuwa za wana wa Israeli ambayo aliahidiwa na Abrahamu. Mungu na Abrahamu akafanya mapatano bomba wili, kizazi yake atakibariki na atakibariki, na akafanya naye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ahadi zile wakafanya namna kilapo, na ile kilapo ilikuwa ni kutahiri watoto wanaume. Na Abrahamu wakati alikuwa mzee ni yule ambaye alianza kutahiriwa wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Kakuwa kama vile alama ya kilapo ya ahadi ya Mungu na Abrahamu kutahiri kwa watoto wake au kwa wazukuu yake. Mungu atusaidie sana. Lakini katika maisha mtoto wa kwanza Abrahamu anazaa, anamfukuza, anamwambia mfukuze, anamfukuza na anakuwa na Isaka, anajua ni yule mtoto mmoja ambaye yuko naye. Mungu anamwambia kwenda kumtoa sadaka. Mungu atusaidie sana. Pale ni kipimo cha wazazi. Amen. Hata ukwe na 15 wakakwambia unatosha kwa sadaka, ni vigumu sana. Nawaza utaanza piga magoti na kuanza kulilia Mungu, sasa linakuwa haikuli, si vile? Lakini huyu ni kamoya tu. Sasa mimi nasemanga imani ya hawa watu na imani yetu, je, sie kabisa kabisa tuko kitu? Mungu atusaidie sana. Kamoya tu, na mwingine alishaenda kama ni wapi mchanga ndio alienda, kama alikufia kule mchanga Abrahamu ajue na mama yake Hagai.
No.
Lakini hata kamoya nako Mungu anamwambia wewe ndo katoe kumulima. Asema wanaume ndio wanakuwa na roho nguvu. Mwanaume wa leo angelikatala kuambia bibi yake kweli.
Wewe mpatie.
Mbona wanaume nao washakuwa na maneno mingi. Mungu atusaidie sana. Huyu akafunga roho kitakuwa kikue nyuma. Amen. Kitakuwa nanisha tena. Lakini mimi naenda. Anafika chini ya mlima, anaambia watumishi mubakia hapa. Kwa sababu kule kwetu tunaenda mko na nguvu kunishinda mimi mzee. Sehemu utangalia mimi nataka ndatenda kule, mtanizuia, mtanikaba. Si ni kweli? Hamngepigana naye. Angepigana naye, angemfunga kamba na niko pale. Wangesema unachanganyikiwa kichwa. Mungu atusaidie sana. Unajua vitu vingine vya imani unakuwa kama mwenda wazimu. Ijapokuwa uko na akili ziko zinatumika pia. Ndani ya roho uko mnaluma, lakini uko unatenda juu ya imani. Aseme mtoto akauliza baba yake kumulima wakati watumishi wamebakia chini. Mtoto anabeba kisu, anabeba kuni, baba anana kamata moto. Mtoto anauliza baba yake, baba, huku kama umesahau kitu fulani. Kwa sababu mtoto alizoea kila siku wanatoa sadaka na wanapeleka kondoo kutoa sadaka. Lakini leo baba ulisahau. Mbona tumetembea mwendo mrefu? Mimi naona moto iko, kuni iko, lakini sadaka kondoo wa kafara ya shukrani iko Wapi? Baba akamwambia usione shaka wala kujizania, kwa sababu alikuwa wawili, si vipi? Wala kujizania kama ni wewe. Sikia neno ya imani, aseme kondoo ya kafara ya shukrani, ninasadiki Mungu atajipatia.
Amen.
Leo ndio nenda muangalia Mungu giza na kwaka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nani mtu alishaka simama anasema leo ndio mimi naenda angalia Mungu giza na kwaka problemu zake, kisha amkoso ni Mungu? Hakuna. Ukasimama asubuhi unasema leo mimi nataka nione Mungu kile utafanya. Utamjua, utamuona bien jinsi Mungu anafanyaka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Usicheze na imani. Imani ni kitu kikubwa tena cha nguvu. Huyu kwa sababu gani Mungu anamwambia, malaika anamuita, anamwambia umenitii na mimi nitakubariki kwa uzao yako mataifa tena nao wamebarikiwa, kwani umenisadiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kulikuwa tendo ya kivuli ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi Yesu atakufaka kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Sasa kuna kuya tendo ya Isaka kunani kutolewa pale kutribunale. Abrahamu alishamuua, si vile? Alimfunga kamba, akamlalisha juu ya kuni, akakamata kisu kutribunale. Ibrahim afungiwe, anafungiwa, si vile? Alishaambiwa juu kisha kamata unataka ua, maana umeua, ndio tribunale hivi. Alafu inaonekana pale amemuua. Sasa wakamwambia hapana, kuko kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuko kondoo mwenye ametayarishiwa, mwenye atakufiaka bale watu, haiko ule mtoto wako Ibrahimu. Sasa kamata hii kondoo ikuwe kwanza mfano ya ule mwenye atakuyaka. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana Biblia inamuita nani?
Mwana kondoo.
Kondoo ambaye atachinjwa kwa juu yako na kwa ajili yangu.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Lakini mwenye analeta hii kuitimiza ni imani ya Ibrahimu. Ndio maana leo na wewe unajivuna, niko Mkristo. Naimba na mimi ni Mkristo ambaye nitakaye kuwa kutoka sasa mpaka kufa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya pale watu ya zamani. Ndio niko nakwambia, sijui kama leo watu kama hawa biko mwa hii dunia. Watu wanapigana juu wanapenda fedha. Sasa acha mtoto ni aye. Fedha zinamaliza watu, oro zinamaliza watu. Sasa mtoto ni aye. Tuangalie katika kitabu cha Marko. Marko sura yake ya 6 na mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mwenye iko tayari tusome. Baba John unasinzia? Hakuna Biblia? Pole sana. Ndio najiuliza sasa utamu alienda kuvita bila bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Nani iko tayari tusomee pale? Marko sura yake ya 6 na mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ametasimama kwa kusoma neno la Mungu.
Akatoka kule akafika katika nchi yake mwenyewe, wanafunzi wake wakamfuata. Ilipokuwa Sabato, akaanza kufundisha katika sunagogi. Watu wengi wakisikia wakashangaa, wakasema, huyu amepata maneno haya wapi? Na akili gani aliyopewa huyu? Na nini matendo ya uwezo yaliyofanyiwa na mikono yake?
Huyu si seremala mwana wa Maria na ndugu ya Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Ndugu zake wanawake si hapa pamoja nasi? Wakachukiziwa naye. Yesu akawaambia, nabii hapunguki heshima ila katika nchi yake na katika jamaa yake na katika nyumba yake. Hakuweza kufanya matendo ya uwezo kule ila kuweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponyesha. Akashangaa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka katika vijiji akifundisha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Yesu wakati iko katika dunia. Kama unaanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema wakatoka ndani ya chombo na walipofika nchi kavu, aseme kukaonekana mtu mmoja ambaye alikuwa amejaa na mapepo. Na hizi pepo na huyu mtu alipomuona Yesu, huyu mtu aseme alikuwa anaishi mu makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaishi mu makaburi, alikuwa anafungwa, anakata masheni zile walimfunga. Maana zilikuwa zinampatia nguvu moya yenye hakuna mtu alikuwa anamuweza, kwa sababu nao anamfunga masheni kumikono na miguu atakata. Na sasa kwake makao yake ilikuwa kwa makaburi, na alimaliza kule siku za mingi huyu mtu. Na siku moja Yesu anakuya, anatoka kubahari, aseme akamuona, akamkimbilia kufika kwenye iko, akatetemeka mbele, akamwambia usitutese wewe Yesu mwana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kumwenye iko pembeni akazania ule mtu ndio yuko anaongea, kumbe ni zile pepo ziko zinaongea ndani yake. Aseme wewe uko na nini na sie, usitutese, lakini na usituamuru kutoka ndani ya mji, lakini uturuhusu tuingie munguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, akaziruhusu kutoka, aseme huyu mtu akapona. Na wakati huyu mtu alipona na akataka mfuate Yesu, akamwambia hapana, uende kunyumba yako uelezee jamaa yako na marafiki zako na wengine maneno ambayo Mungu amekutendea. Mungu atusaidie sana. Huyu mtu akaenda, na wakati alifika kule, aseme watu wakakuya wakashangala kupatana na huyu mtu, jinsi alikuwa mtu mwenye hawezekani, walitunzao wakachoka. Aseme wakati alimaliza ile, Yesu iko anaendelea kufundisha, aseme kukakuya mkubwa moya wa sinagogi. Mungu atusaidie sana. Huyu mkubwa wa sinagogi akakuya akainama mbele ya Yesu. Mkubwa wa sinagogi ni nani? Si ndio wale wa kuhani, mimi nadhani. Aseme akainama mbele ya Yesu akamwambia, Yesu, unisaidie uende nyumbani kwangu, binti wangu ni mgonjwa na iko karibu ya kukufa. Yesu akakubali kuondoka kwenda na ule mkuu wa sinagogi, lakini mkutano aseme ilikuwa mkubwa sana na hakukukua jinsi aende haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya mkutano ni mkubwa, watu wamemsonga, hana nafasi ya kupumulia. Na wakati iko mnjia kwenda kwa ule mkuu wa sinagogi, mama umoya asema alikuwa na magonjwa miaka 12 ambayo anaviaka damu, alishatunziwa, alishapoteza pesa na pesa, lakini waganga hawakuweza kumsaidia. Mungu atusaidie sana. Kama unaenda kwa mganga unapona, wewe usizania sema pesa zangu ndio zimeniponesha, hapana. Sasa vile pastor ameshukuru hapa, Anasema kidole imepona, na waliendelea kumulumiza na mashindano zingine, japo hata vile zile shindano haiko ndio zilimponesha. Ni mwenye alimponesha kwanza ile msumari singie mfupa ya kidole yake, na ule ule ndio aliendelea kutunza ile kidole. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Alafu huyu mama aseme akasikia kama Yesu yuko anapita, akasema ndani ya moyo wake, nimetunziwa na waganga na waganga, vitu vimeshindikana. Mie sitaenda kumwambia Yesu uniombee. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unajua imani ya mtu, ndio maana Mkristo mwenye hana imani, huyu Mkristo sijue kama akona kwenye anaenda. Mkristo hata ikuwe namna gani, simamisha imani yako, na ile imani yako itakukomboa. Mwenyewe uko nadhania haviwezi kufanyika, vinafanyika kwa sababu ya imani uko nayo. Huyu mama akasema, mie sitamwambia niombee, lakini mimi ndaenda tu, imani yangu inanituma tu nikagusa tu nguo yake, mimi najua mimi nitapona. Mungu asaidie sana. Aseme huyu mama akakuya kinyuma nyuma mubatu mubatu mubatu, akafika kwenye Yesu iko, akagusa nguo yake. Na wakati anagusa nguo yake, aseme akajisikia ndani yake ke amepona. Lakini Yesu akafanya, akajua kama kuna mwenye amemgusa. Na wakati aliuliza ndani ya mkutano, na waza walikuwa wanamzunguka kwanza ni wanafunzi yake, bakamwambia, unaweza kusema nani mwanakugusa? Kwa wakati mkutano yapata hivi inakuzunguka. Mungu atusaidie sana. Unaweza zungukwa na mkutano, lakini kuko mtu wa mwenye haiko wa kawaida. Amen. Ndio mwenye amegusa. Wengine ni wa kawaida wanagusa. Sasa wa mwenye haiko wa kawaida amemgusa, aseme nguvu zikampunguka kwa sababu mwenye haiko wa kawaida ndio amemgusa. Mungu atusaidie sana. Bakristo, mnaendelea mnazoea tu, hii ni vazi yako umeivala, haujui nini iko ndani. Wewe ule kwa sababu umepata ya mpya, ile yako naitosha, unaenda gawa, haujui munaigawia, haujui nguvu gani umepana ndani ya ile vazi. Mungu atusaidie sana. Kama unataka patia mwenzako, muuzie ya mpya, lakini hapana yako, kwa sababu yako kuko ndani kitu kenye kiko ndani kenye wewe haoni na macho. Mungu atusaidie sana. Si kwamba Yesu alimgusa, si kwamba Yesu alimwombea, lakini vazi yake tu. Kama tunarudia kule nyuma kwa Agano la Kale, aseme Elia alipanda, nini ilianguka?
Basi.
Mungu atusaidie sana. Vazi ya nani? Ya Elia. Na Elisha alipoirogota akaenda mpaka kumto Yordani. Mungu wa Elia uko wapi?
Hallelujah.
Barabara ikapatikana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Nini ile vazi ya mtu wa nani? Ya mtu wa Mungu. Chunga vazi yako kwa sababu hujui nini iko ndani. Mungu atusaidie sana. Sikukataza, unaweza patia rafiki yako, unaweza patia ndugu yako, lakini muuzie yake, hapana yako yenyewe ulishavaa. Kama unasikia kuuzia ndugu yako, mpe. Muuzie ya mpya, mpatie, atashukuru, anasema ndugu yangu aliniuzia ya mpya, haiko ya kutoka kwa mwili yake. Kwa sababu unadhani unapana vazi, kumbe umepana nguvu bila kujua. Yesu akasema nguvu zimenitoka, kuko mwananigusa. Na wakati wa benye hawaone na hawajue, habari hawakusadiki wanafunzi kwa sababu hawaoni, hawajui, wanakutana mkutano ni ya mingi, watu wanamsonga songa. Sasa unasema wanakugusa na japo wakati kwa anaangalia nyuma, aseme ule mama katetemeka, akakuya akamwambia probleme zake zote. Kisha Yesu akamwambia uende kwa amani. Imani ya nini imefanya? Imani yako imekuponesha. Mungu atusaidie sana. Hapa Yesu yuko anaenda wapi? Hapa Yesu yuko anaenda kwa huyu kuhani ama mkubwa wa sinagogi, ndio kwenye yuko anaenda. Sasa ile yote kwanza inakuwa kwanza vizuizi vinakutana navyo barabara kwa kufika kule kwa mkuu wa sinagogi. Aseme Yesu wakati anakaribia kufika kunyumba ya ule Asema katokea mama mmoja akamwambia huyu mkubwa wa sinagogi aseme, usishinde unachokesha mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. La mtoto kule kwenye uliacha kunyumba tayari alishafariki. Mungu atusaidie sana, kwa sababu mwalimu alichelewa, sasa kule mtoto amefariki. Mungu atusaidie sana. Aseme huyu mama akamwambia, usiende unachokesha tena mwalimu kwenda kwako, kwa sababu hakuna kitu. Ndio vile tunazoea kusema hakuna kitu, mtu haiko tena. Kumbe hajue mwenye uzima iko pale. Mungu atusaidie sana. Mti ya uzima ndio yenyewe kuhani iko nayo. Kama unasoma kitabu cha Mwanzo, banakwambia kulikuwa kamti ya kujua mema na mabaya, na kulikuwa mti ingine gani? Kulikuwa ingine mti ya uzima ndani ya shamba ya Edeni. Na Mungu akaambia benzake aseme, mwanadamu amekula mti ya kujua mema na mabaya, tumutoshe ndani ya bustani, kwa sababu asije akanyoosha mkono wake kumuti ya uzima na akuwe sawa sisi. Mungu atusaidie sana. Alafu huyu wakati walimwambia aseme, Yesu akamwambia kumkubwa, akamwambia amini tu, tunaendelea mbele. Yesu akafika kunyumba akakutana pale, kawaida ya mwenye amefariki tunajua kilio, marafiki, wandugu, jamaa, maombolezo inaanza, biko pale. Ase Yesu akafika akamwambia, kelele gani yenye iko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kelele gani yenye iko hapa? Aseme, bakamwambia, kisha akamwambia aseme, mtoto hakukufa lakini anafanya amelala tu. Aseme wakamcheka, wakacheka Yesu. Mungu atusaidie sana. Bakamshangala. Ni kweli, wakati mtu amesha kukufa kisha wewe ukio umwambie ule mtu analala, si watakucheka, anasema hauna akili, kichwa kinesha kuirisha haribika, kwa sababu mtu mwalisha kufa unasema analala. Sasa sasa wakacheka Yesu kuona kama yeye anasema huyu mtoto hakukufa lakini analala tu, wakamcheka. Na wakati yuko wanamcheka, sasa akawafukuza, akawatosha pale, akakamata mama ya mtoto, baba ya mtoto na wandugu kidogo wao walikuwa karibu karibu pale, akaingia nao ndani ya nyumba, akamgusa mtoto na kumwambia aamuke. Mtoto akaamuka, na wakati aliamuka sasa wakashangala, batu wakashangala, na akamwambia msiambie mtu yeyote maneno ambayo imefanyika hapa. Mungu atusaidie sana. Nani mwanadamu mwenye atashindwa kusema buzuri yenye amefanyika? Hakuna. Si kweli? Aseme wakati huyu mtoto naye amepona, Yesu sasa akaenda mumuji yao, njoo wapi? Galilaya, kwa ndugu yake sasa, njoo kwenye akielekea Galilaya. Kufika Galilaya, aseme wanafunzi wake nao wakamfuata kule kule Galilaya. Na ilipofika Sabato, Yesu akaanza kufundisha. Na wakati alianza kufundisha, batu pahali bandugu yake pahali wamusikie iko anabaletea, bakaanza kujiuliza, seme huyu ni mtu wa wapi huyu? Hii ujuzi ameitosha wapi? Kwanza alisomeaka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Juma anasema hana hata elimu ya mikono yake, ni kusema hana masomo, si vile? Alisomeaka wapi? Huyu si ni mseremala huyu, kazi yake ni kuranda mbao, mtoto wa Maria, mtoto ndugu yake na Yakobo, vya vile manake wanamudetai na wadadake ziliko hapa. Mungu atusaidie sana. Aseme Yesu akamwambia hakose heshima ila wapi? Kwabo. Mungu atusaidie sana. Kwabo nabii hawezi kuwa na heshima kwabo. Ndani ya nyumba ya nabii, nabii haheshimiwe. Ndani ya jamaa ya nabii, nabii haheshimiwe. Ndani ya mji ya nabii, nabii haheshimiwe. Mungu atusaidie sana. Lakini nchi nabii iko na heshima. Aseme Yesu akafanya Pale neno yoyote ya muujiza. Mungu atusaidie sana. Saa zingine bahati ilikuwa mwele mwingine, lakini ile bahati inaendelea ndani. Hakuna. Kwa sababu gani? Kutokuamini. Aseme akaombea tu wagonjwa, magonjwa mfungu alikuwa pale, na kisha akamaliza, akashangaa kwa kuangalia kutokuamini ya wanani, ya ndugu yake. Kwa nini Yesu anashangaa? Yesu anashangaa kwa sababu habari za huyu mwenye mapepo zilifika kwa ile mwingine, si vile? Ziliwafikia. Habari za huyu mama zilifika. Habari za mtoto wa Yairo ule msika mwalipona zilifika. Lakini wakati anaingia kwao banapinga. Japo habari mwingine yote hapa kuko Yesu yuko anaponesha. Au wakaanza mudetaye huyu si mwenzetu bado anacheza neka balo jana. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuwa unacheza balo jana na mwenzako, lakini wakati ataenda kutanana na Mungu vile vya balo vinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulikuwa mlevi na mwenzako, lakini siku atakutana na Mungu vile ya ulevi vinaisha. Kukutanana na Mungu haiko kusema ni makomba za mrefu mrefu, hapana, ni kuamini, kutubu dhambi na kuokoka basi, na Mungu anakukubali. Mungu atusaidie sana. Lakini hawa aseme hawakuamini, na Yesu akashangaa kuangalia, kwani hawa hawaamini matendo makubwa ambayo Mungu iko anatenda ndani ya mji na ndani ya mjiji. Azee kisha akaenda akazunguka mvijiji na akatoka akaacha kwao Galilaya. Hakuna kikilifanyika kwa sababu ya nini? Ni watu wenye hawaamini. Mungu atusaidie sana. Hawamuhesabie kama ni nabii, lakini wanamkamata kama mwenzao mwenye alikuwa anaenda japo hiyo hawajui ni nani. Mungu atusaidie sana. Kutokuamini kuna tuma vitu mingi vyenye vilikuwa vyetu vinatutoroka kwa sababu ya kutokuamini tu. Mungu atusaidie sana. Unaamini, sekonde moja mashaka inaingia, hitaji kakuwa mkubwa, wewe unaangalia kama uko na hitaji yenye kipimo ya hii hitaji na kipimo ya hii, unakutana kama saa zingine ile tuko na kipimo ya kabambi, Mungu hawezi. Mungu atusaidie sana. Na hii wa bure ndio wenye Mungu anaweza. Mungu atusaidie sana. Siku hiyo anaamini vipi? Anaamini mbele ya kifo mtu awe tena akapona. Lakini nikwambie, baba aligonjwaka. Aligonjwaka mpaka wakamfukuza kwa hospitali. Hakulake aende kuwese ndogo na kubwa, wakamfukuza kwa hospitali. Akarudia kwa mwingine. Sasa alifika kwa mwingine alikuwa haamini hata, lakini kama mtu Mungu iko na shabaha naye siku moja hata ingiaka moto ya milele. Hata itiko kufa mwa ile dhambi. Mungu atusaidie sana. Baba aligonjwa na ni mlevi yake hangaike akagonjwa. Lakini wakati balimfukuza kwa hospitali akaenda tena kunywa akafanya miezi mbili. Mtu wa kulake kwa hospitali hata alikuwa anamtia serumu. Sasa kunyumba alikuwa anapata serumu ya wapi? Hakuna. Mtu wa kulake aendake petit besoin au grand besoin iko pale tu. Miezi mbili tena. Kisha miezi mbili akalomba chakula. Mimi nakumbuka nilikuwa mtoto, chakula alombaga ya kwanza ilikuwa kama wapige maharagi, na hii maharagi sasa itaivya baikausha, iko kukalanga, sema kalange na mafuta hapana. Baikaushe, maana kukausha maana na kauka tena kwa sababu ile kalanga kalanga. Kisha wenyewe ndio watampatia ndio chakula kile alikulaga ya kwanza. Mungu atusaidie sana. Na baba akapona. Mpaka akaingia wokovu. Nyuma ya wokovu Mungu akasema hapo ndio nilikuwa mimi nataka kuya sasa. Mungu atusaidie sana. Kuamini kuna tuma vyenye vilikuwa vinafungiwa vinafunguliwa kwa sababu umeamini. Ama kwa sababu hawakuamini, aseme Yesu hakufanya muujiza hata mmoja pale kwao. Na japo njoo kwao kwenye nadhani angelifanya vya mingi. Nani wanachukia kwao? Kila mtu anapenda kwao. Kama mimi nasaidia kule na kule, lakini kwetu ikue njoo numero 1, si vile? Sasa naye sana fika kwenye angelikuwa numero 1 kwa kufanya, mioyo inafungwa, watu hawaamini. Basi Wale wagonjwa tu walikuwa pale, ndio walipata hapo neema, na lakini matendo ya mkubwa mkubwa sema haikufanyika kwa ile mwingine kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini. Mungu atusaidie sana. Ni kweli ile wakati mko mnaishi, tuseme sasa vile tuko hapa, hata tumalize miaka na tuko tunafundisha, hatutakuwa na heshima mbele. Mungu atusaidie sana. Hakuna. Ni kusema ule maneno yetu tuko tunatoa haikapate nafasi kwa sababu heshima ilishakapunguka. Juu tunazoeana, si vile? Lakini tutoke nje, bale ba nje watasema ule tungependa tena kesho akuye. Mungu atusaidie sana. Watasema ule tungependa tena kesho arudie. Lakini hapa kwenye sie kusie peke, tushazoeana. Kama ni kuongea ovyo ovyo, unaongea tu ovyo ovyo tu kizu unapenda kwa mtu mwenye uko naye karibu, lakini mwenye ulikuwa iko mbali iko anamheshimia ule mtu. Mungu atusaidie sana. Siku moja nilisikiaga pastor anasema kama muachane kwanza tu miezi 2, kisha mtajua. Ni juna alipendeleaga ngambo moja, akasema papa oro na baba nako muachane tu na bwanako miezi 2, kisha utajua maneno yule mwanaume. Mungu atusaidie sana. Ni bongo ile. Utajua valeur ya bwanako. Ulikuwa unasema hiki kiwana kinanitesa, kinanisumbua, lakini mkisha achana unaona tena taka omwe tena arudi. Mungu atusaidie sana. Omwe tena arudi. Ulikuwa unasema huyu mwanamke ananitesa, ananisumbua, lakini mkisha achana omwe tena ule. Njoo tena kutana, kuna sota kutana njoo sasa. Sijui niseme, acha ninyamaze. Kuko wengine ni biheko, ndio nenda kutanana nayo sasa. Utaiponyoka ai. Mungu atusaidie sana. Unajua biheko? Bwana Yesu asifiwe. Ulifukuza ule, unajua mimi napata wa special, kumbe unaenda pata njoo radi. Nitakupomola sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii radi sasa inapomola, haihangaike. Wanakuya wanaionya, kwa nini ulipomola au unasema na akafungula tena ndapomola tena? Kwa sababu mimi niko radi. Sicheze wake hapo. Mungu atusaidie sana. Kisha unaanza regretter, oh, kumbe yule nilikuwa niko nasema ananitesa, kumbe nilikuwa siyapata. Sasa mimi napatikana. Mungu atusaidie sana. Njoo kwa maana wewe amini na kujua kenye uko nacho valeur yake. Mungu atusaidie sana. Kama hawa wangelijua valeur ya huyu nabii, hawangelimdétailler vile mwingine. Huyu ni mtoto wa fulani, kwanza kazi yake ni kuseremala, ndugu yake na Yakobo. Vile ndio wanatia mkichwa, oliva fate mafundisho. Aseme hii ujuzi ameitosha wapi? Ingekuwa leo kama alisema nenda kwa wafumu kutafuta nguvu kusudi afufule watu, si vile? Ingekuwa siku za leo, kwa sababu wanamjua, wanajua vile alikomala nao pale. Sasa wangelisema anaenda tafuta nguvu kwa balozi kusudi afufule watu, ijapokuwa hapana. Mungu atusaidie sana. Ndio kwa maana hapana kudétailler mtu mbio mbio na haujue nini yenye iko inatembea. Tafuta kwanza nini yenye iko inatembea, kisha ukuwe na sheria ya kumdétailler. Mungu atusaidie sana. Leo alikuwa hivi, kesho haujui atakuwa namna gani. Kwa sababu Yesu alikomala nabo, balimjua jamaa yake, bakazania ni mwanadamu sawa na hao. Kumbe hapana. Amekuya tu kutimiza. Na unajua kitu kingine, Mungu atusaidie. Kitu kingine, wakati mimba ya Yesu inaingia, Roho Mtakatifu aliongea, lakini unadhania watu wote walisadiki? Hawakusadiki. Si vile? Kuko wengine walisema tu ni mtoto wa Yosefu. Juda alikuwa fiancé ya Maria. Sasa wanabakia vile tu. Ni mtoto wa Yosefu ule mwenye mara, kumbe hawajue yenye ilisemeka haitarudiliwa mara pili.
Imesemeka limoya na basi. Mwanadamu ndio anarudiliaka rudiliaka, Mungu arudiliake rudiliake. Mungu anasema limoya na kisha unachunga kutimiza. Anachunga kutimiza lile ambalo alisemaka. Mungu atusaidie sana. Ikakuwa Mungu alisema leo, alisema kesho, alisema kesho, neno moya ule ni Mungu wa Mungu, ni mwanadamu sasa. Lakini Mungu anasema limoya. Mungu atusaidie sana. Maisha yote yenye Mungu aliikala na Abrahamu mwenye alitoshaga kwao, ukakutana vya aliongeaka naye, unaweza kuvihesabia mu Biblia. Sio vya mingi sana. Sio vya mingi sana. Mungu atusaidie sana. Tena Mungu aliongea sana na Musa kwa sababu ya kutoa wana wa Israeli Misri, badala Abrahamu akuongea naye Mungu vile ya mingi vile vile Musa aliongea na Mungu. Kila mtu iko wakati kazi yako amekupatia inatuma Mungu anatembea na wewe kufuatana na kazi yenye uko unatumika. Musa kwa sababu kazi alimpatia ilikuwa kuotoa wana wa Israeli na Farao kula natia kichwa nguvu hata waachilia, ilimubidi Mungu aongee na Musa kila siku. Lakini kwa Abrahamu alikuwa wanamwambia tu, unaona zile nyota? Bwana Yesu asifiwe. Ase uzao yako sawa zile nyota. Siku nyingine wanamwambia unaona mchanga, aseme mchanga wa bahari na uzao yako ni sawa sawa. Siku nyingine wanamwambia unaona huyu bibi yako hataitwa tena Sarai, lakini ataitwa Sara na atazala wafalme. Abrahamu anainama, anainuka, anamwambia pale Ismaili shazaliwa, anamwambia Mungu Ismaili aishi milele. Mungu anamwambia hapana, soma Biblia pia iko pale. Anamwambia Mungu anamwambia Abrahamu aseme hapana, siseme juu ya Ismaili, lakini mimi nakwambia bibi yako tangu leo hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara na kwake kutatoka wafalme. Kisha Mungu anamwambia na kwa ajili ya Ismaili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka muhakikishia Abrahamu kama na Ismaili angali anaishi kwenye iko. Anasema na kwa ajili ya Ismaili, hapana yuko na Ismaili kwa sababu nani alikuwa yazaliwa. Akamwambia na kwa ajili ya Ismaili nitamfanya kuwa mtu mkubwa, atazala kabila 12. Si vile? Mungu atusaidie sana. Ndio unaona leo vita. Si Mungu alisema tu ile ni moja. Lakini vita yenye iko leo ya wafalme na matajiri. Baarabu ni watajiri wakubwa, bafalme ni wanani? Wa Isaka. Sasa Waarabu juu mali mingi wanataka hao ndio wakuwe wafalme, bongo yao ndio unakutana na vichwa viko vinakatiwa, mairaki wanatundikiwa kwa sababu mali ni yenu, lakini sisi ndio tutaiongoza, si wafalme. Mungu atusaidie sana. Wafalme ni Isaka, batajiri ni nani? Waarabu. Ndio mali. Wakati wanafukuza Ismaili, mama yake kwenye aliendaka aseme njala ikakuya, mai ikaisha, akaacha mtoto kwenye alitaka aenda kwenda kufia, kwa atakufia mtoto kufia, kwa atakufia kwa mjangwa. Aseme malaika akamtokea akamwambia unaenda wapi? Aseme mimi naenda, wamenifukuza kwa Abraham. Aseme okay, rudia. Aseme mtoto unamwambia, bado pale juu mtoto. Kisha akamwambia sasa rudia uje kamata mtoto. Na pale pale kwa alirudia akamwonyesha aseme kisima cha maji kikajikata kwenye akikukua mule mjaki kikajikata, akamwambia uende kulisha mtoto mai. Huyu mama alienda kulisha mtoto mai na kile kisima kikabakia kyao. Hagai hakurudiaka tena wapi Misri? Hapana. Alibakia mule mjangwa na kisima chake, bachuruzi, bachunga mangombe, bote walikuwa wanakuja kunyisha manyama zao pale, na biko wanamulipa yeye franga, maisha kaanzia pale na mtoto wake Ismaili. Mungu atusaidie sana. Mpaka wakati leo haiko tena mai ndio ya valere, lakini ni visima na visima vya nini? Vya essence. Bwana Yesu asifiwe. Ni matajiri kwa sababu Mungu alisema ile ni moja. Watu wanataka jinsi tulikomana na ndio vile tutaendelea. Hapana, badilisha, kwa sababu kuko wakati ya kubadilika. Jana ulikuwa mwizi, hamuyaonaka mwizi wa hatari, lakini wakati atakutana na Yesu wizi itaendelea, anabadilika. Sasa kama anakupatia neno, amini tu, kwa sababu haujue Na kama unaikatala kuiamini utaangamia, kwa sababu ile neno unaikatala. Mungu atusaidie sana. Watu wanataka sijue bakutoka fasi ingine kuliko bakwao. Watu wameshindwa kuamini na kazi imeshindwa kuendelea mbele kwa sababu watu wameshindwa kuamini. Mungu atusaidie sana. Mpaka wakamdetaye na kumwambia huyu ni mtoto wa mseremala, huyu ni mseremala, kwanza mikono yake hakuna hata ujuzi yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi yake ni ya kuranda mbao basi. Njoo sasa hivi ameitosha wapi? Pale hata wajiulize hivi vimetoka wapi? Hivi miujiza imetoka wapi? Bila kujiuliza hapo. Hao wanaendelea tu kumdharau na tena wakamchukia. Yule Biblia inasema bakaumba kumchukia ndani ya moyo. Kisha mwanaume akanyauka mwingine akajiendea yake. Baraka ilikuwa yao ikatoke kenda kupatia watu wengine. Mungu atusaidie sana. Njoo kwa maana Mkristo, jua ya kwamba leo unaweza kuwa na mwenzako na kesho kisa alikuwa iko ndio atakuwa. Mungu atusaidie sana. Leo unaweza kuwa na mume mbaya, lakini kesho yule mume atakutanana na Mungu anakuwa mume mzuri. Leo unaweza kuwa na mke mbaya na kesho yule mke atakutanana na Mungu anakuwa mke mzuri. Leo unaweza mtoto yako anaweza kuwa mbaya. Sawa, leo watoto mingi Ulaya na wazazi iko vita, lakini kesho Mungu atamkutana na anakuwa mtoto mzuri. Bangi anaweza kuwa mvuta bangi leo na kesho Mungu atamgeuza hatavuta tena bangi. Mungu atusaidie sana. Njoo kwa maana wewe yafaa kujua ya kwamba hata kama amekuwa namna hii, lakini mimi naamini Mungu siku moja atamsaidia. Sasa watu wanashindwa kuombea mtoto wake kama iko muhali mubaya, kwa sababu yeye anasema akufe lule lule tu. Ndio mvinywa ya wazazi hivi. Alishakanishinda akufe lule lule. Lakini ungelisema Mungu, kumbuka hiyo ni wewe uliwaumba, ni wewe ulimtoa katika, ulimtengeneza kwa mikono yako. Sasa ukumbuke shetani ndio mwenye iko anamuchezesha hivi. Sasa ondoa hii pepo ili kwamba huyu arudi kwa mtu mzima, atakuwa mtu mzima. Mungu atusaidie sana. Lakini tunashindwa kwa sababu kazi maneno unatoka mkinywa ni laana. Kosa kadogo uliona kwa mwenzako inakuwa njoo nyimbo ndani ya kinywa badala ya kukua nyimbo mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Hakuna kuombeana, lakini kutetana njo maombi tunaombeana. Mungu atusaidie. Tujiulize. Wakati unawakilia kutetana na mwenzako, unateta mwenzako Mkristo, ndio maombi uko unampatia kweli?
I left it in the car.
Mungu atusaidie sana. Hakuna siku tutaikala bila katikati yetu zaruba. Hakuna siku. Mti inaikala, inaota, mpepeo inakuya, inaitingiza ile mti karibu kukatika matawi yake. Si vile? Ile matawi inakuwa inafanya. Inakuwa inagongana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mpepeo. Inagongana huku, inagongana huku, inagongana huku, inagongana kule. Lakini wakati mpepeo itaishi, ile mti inaendelea kukomana, inazala matunda tena tunaikula. Lakini ilikuwa pamoja, haikuachana kwa sababu pepeo ilikuwa. Na si mdunia mpepeo inaingiaka. Na ile mpepeo kama itagongane gongane gongane, sasa ile mpepeo itaisha, tuendelee kuwa pamoja. Mungu atusaidie sana. Lakini kama mpepeo inakuwa njoo watu wanatengana tengana, siku gani mtaendelea mbele? Mungu atusaidie sana. Kwa nini Afrika haiendelee? Hawajui kukamatana au wanatu kugaurana, hawajui kukamatana. Lakini ona hapa wenzetu banakamatana tena, habakamatani tu peke na weye ni walazima. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimba ikishasemewa kwa hospitali au wanaanza ikonteni ya lazima. Bongo yangu ile ikishaandikiwa tu mimba banaanza ikonteni ya lazima. Kwa nini bana ikonteni ya lazima? Niko hiyo kuko wakati mama yuko na mimba kwa pesa za wanampatia. Si vile za mimba kwanza sibekebeke kule na mama yai na mama ziwa niko wanapatia ule mama. Kwa sababu wanakonte ile mimba ule mtoto alishaanza kuhesabia na bado hawayamuona. Si hatujui hatuna hii. Sie ni mafu mafu. Mungu atusaidie sana. Na ndio nakutana vyetu vyote vile tunafanyaka haviendeleaki. Tunaangaliana njoo mubaya pahali ya kuangaliana mzuri na tujue mpepeo inapitaka. Na kama mpepeo inapita kesho sasa mpepeo itaisha, tutaendelea kwa basi. Mungu atusaidie sana. Yesu wakao wakamkatala, miujiza haikufanyika tena pale. Ikienda fasi nyingine itafanyika namna gani? Wakati hauamini muujiza itafanyika kwako kwa sababu hauamini. Mtu mwenye anaamini ni yule ambaye muujiza inafanyika kwake. Mungu atusaidie sana. Kama hauamini muujiza haitafanyika kwako. Hata uombe, ufunge, Mungu kumbuka hitaji yangu, mimi hauna imani. Bongo ile hitaji itafungulikanaka. Mwenzako mwenye afungake yeye ataomba tu dakika 30, anaonyesha Mungu hitaji yake na kisha anaamini kama Mungu amemsikia. Kesho hitaji yake inashirika. Elia na miungu ya Baali balifanyaka sanga biko wanaomba Mungu. Asiye Biblia inasema wengine wakashikatakata moto ishuke irunguze ichome madhabahu vikashindikana. Elia aliomba vitu ngapi? Msasa magharibi. Lijulikane kama ni wewe ndio Mungu. Si vile? Ile tu lijulikane. Au neno moja au mbili, lakini ni neno ya nini? Ya uwezo. Lijulikane kama wewe ndio Mungu. Tangu saa ishusha moto na moto inashuka. Ase wote wakatoka pale wanasema Mungu wa Elia njoo. Mungu wa Elia njoo. Mungu atusaidie sana. Huko wakati walisema na Mungu wa nani wa Daniel njoo. Si vile? Kisha kutoka ndani ya nini? Ya pango la simba. Aliitika ingie. Imani itakupeleka fasi kwa wanajua umeingia mkaburi, kumbe hapana. Ule mwenye haruhusake ukaburi anakutosha ndani. Mungu atusaidie sana. Bale walikuwa wanajua utaingia ndani, nao wanaingia ndani. Kama unasoma Biblia mwanzo mpaka mwisho utakutana vitu mingi Mungu alikuwa anafanya, lakini utakutana ni imani tu. Imani tu. Huyu muyomba yake na Esther kwenye alikuwa zamu kumulango. Bibi ya mfalme anafanya kiuli, wanamfukuza. Wanasema sasa ale mulete babinti wengine mfalme atachagula. Huyu hakuwa na mangozo special sawa wale watoto wa ministre papa. Hata kama au mafuta ya mzuri yenye banoza pakala huyu Esther, huyu zamu alikuwa ni mafuta. Watoto wa ministre walikuwa wanapakala mzuri, banashikama, banavala mzuri, banakuja pita mbele ya mfalme. Lakini muyomba akatia imani, Esther, na wewe uko nani? Uko fie katikati ya bafie, ijapokuwa tuko ba maskini, na wewe kwenda pima chance. Mungu atusaidie sana. Ile ni imani. Hii mavazi ya umasikini yetu ndio yenye utavaa. Hawatuambie muyomba nendazi lazima mavazi, hapana. Ile mavazi ya mtoto ya umasikini ile tu ndio utavala, lakini wewe ndio pime chance. Aseme na ule mama alikuwa anawachunga, alipitisha Esther wa kwanza. Kwa sababu ni mtoto wa nani? Ubaguzi haiko tu hapa, mnasema ubaguzi. Tangu kule watoto wa ministre ndio viko wanapitishiwa pale, viko wanapitishiwa pale, viko wanapitishiwa pale. Ule mwenye una mama alizarau kule mwisho. Ule ndio sasa anakia wa mwisho mwisho. Haya ya Mungu atusaidie sana. Kama alipakala mafuta ya mawesa sijui. Kama ni mafuta ya ng'ombe sijui. Mungu atusaidie sana.
Leo kapakala mtoto mafuta ya ng'ombe, we na mama mnakorogana. Kapakala mtoto mafuta ya mawesa, we na mama mnakorogana. Lakini mbona sisi tulikuwa tunajipakala tuweke watoto? Maana sisi hatukukomalaka. Eh? Sisi tuko wazima. Bazazi walikupakala mafuta ya mawesa. Si. Hapana. Mungu atusaidie sana. Alafu aseme Esta kukuya. Mfalme akasema njoo huyu. Nini nampitisha? Imani ya muyomba. Mungu atusaidie sana. Tengeneza imani, achana na vitu vingine. Ukishatengeneza imani, ujue vyote vyenye uko unaambia Mungu vitafungulikana na wewe haufanya hata kazi. Haufanya hata kazi. Vyote vitafungulikana. Mungu sitaki hiki, mimi nataka hiki. Na kinafanyika kwa sababu uko na imani. Mungu atusaidie sana. Sijue saa zinatupitia, tuachie pale. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Usizanie kuacha ndio umeweza. Hapana. Kuacha huyaweza. Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Amen. Mtu asitwae taji yako. Hata ni cha ubaya namna gani, wewe kishike tu sana. Siku ile kitatengamana haiko kazi yako. Na ukuwe na imani, siku moja kitatengamana tu. Amen. Angalia kwetu kwa Afrika. Ndio nakutanaga unawewa gari ku garage. Banatengeneza gari na shindikana mpaka wewe mwenye gari unauza moto na kwasa mkuu. Gari ishashindikana. Lakini kuko siku itatengamana. Ndio inafanya tena kazi. Mungu atusaidie sana. Njoo kwa maana shika. Hautashika kile uko nacho na hauna imani.